Diamond ametembelea mamlaka ambayo ina deal ama inajihusisha na masuala ya usafiri wa anga, na hapa wana has_billion wananiambia kwamba Diamond tayari amefanikisha lengo ambalo alikuwa ameshalipanga. Kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani mtakuwa mlipata nafasi ya kuweza kukutana na moja kati ya posti ambayo Diamond aliwahi kuiposti akielezea kwamba ndege yake inatua Tanzania. Lakini pia baada ya Baba Levo kuweza kutoa baadhi ya siri za kambi, akasema sio tu ndege bali itakuwa pia helikopta inapatikana Tanzania ambayo itakuwa inamilikiwa pia na msanii. Kwa hiyo Baba Levo akatudokeza kutakuwa na helikopta, Diamond akawa ametudokeza pia kutakuwa na private jet. Sasa leo story kubwa ambayo nimeipokea dakika chache zilizopita ni story ambayo WCB wenyewe wameposti picha ambazo zimepigwa chini ya usimamizi wa mkurugenzi wa mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania, naizungumzia TCAA, ambao wao wanatumia akaunti ya mtandao wa kijamii wa Instagram ambayo pia nimepata nafasi ya kuweza kuitembelea baada ya Diamond Platnumz kuweza kupata nafasi ya kuweza kwenda pale. Sasa kwa upande wao waliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi, ni usome kwanza huu ujumbe. Waliandika: mwanamuziki Naseeb Abdul ambaye anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz amemtembelea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA ambaye anafahamika kwa jina la Bwana Hamza S. Johari mnamo Machi hii 2023 na amemtembelea katika ofisi za TCAA zinazopatikana Banana Ukonga. Of course, kwa wale ambao huenda labda hawafahamu kabisa, hizi ni ofisi ambazo zinajihusisha na masuala ya usafiri wa anga Tanzania, ambapo usafiri wa anga unahusisha tu safari zinazofanywa na vyombo vinavyoruka angani. Tunaizungumzia ndege yenyewe private jet, lakini ndege kama ndege planes, na tunazungumzia helicopter pia na vingine ambavyo maybe sivifahamu mimi, wewe mwana has_billion unaifahamu zaidi. Sasa kwa kuwa ametembelea mamlaka inayojihusisha na usafiri wa anga na ameenda kuonana na mkurugenzi mkuu, unaweza ukaipata picha kamili ya kwamba huenda tayari suala la ndege ya Diamond Platnumz limekamilika. Hatujajua, lakini kwa hili ni moja kati ya ishara ambazo zinaonyesha kwamba huenda ndege inatua wakati wowote. Mimi nitakuwa hapa kuhakikisha na kusogezea stori hiyo ya ndege, lakini pia nitakuwa hapa kuhakikisha kwamba hakuna stori inayokupita. Wewe cha kufanya tu, hakikisha umesubscribe na hakikisha umebonyeza alama kikengele. Lakini kabla sijakuacha, nikupitisha kwenye komenti chache uweze kusoma vile ambavyo watu wamevizungumza. Comment ya kwanza ni ya Mu ambaye amekuja kaandika hivi: jamani, muda wa kununua ndege umefika tayari. Luhira akasema kumbe leo tulikuwa na Diamond ndani ya mjengo na wala hamsemi. Bwana, huenda huyu pia ni mfanyakazi wa hapo. Agana anasema mimi nachokijua ameenda kujifunza namna ya kuleta ndege yake. Mi na Sola anasema hakuna njia nyingine zaidi ya kufanya kazi kwa bidii, kumuomba ara utafikia malengo yako. Do. Okay, sawa, tumepokea hiyo. Haiendani na kile ambacho kimepostiwa, lakini ametuelekeza jambo la muhimu sana. Yangu kazi ni kuambia ni kuendelea kusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimepokea. Kwa sasa niishie hapo baada ya kuweza kuipokea hii story. Diamond baada ya kutembelea mamlaka ya usimamizi wa anga pamoja na usafiri wa vyombo ambavyo vinatumia anga. Yapi ni maoni yako? Niambie kwa njia ya comment.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.